Haleluya, mtu wa Mungu. Leo nakuja na mada hii miongoni mwa mada zitakazobaki kwenye historia kubwa duniani, kwa sababu inaweza likawa moja ya jaribio la mwisho Mungu kutafuta kuwaokoa, kuwakomboa wanadamu ili wasiingie kwenye maangamivu ya milele. Nasema hivi, wanadamu wataangamia. Kipande kikubwa cha wanadamu walio duniani wataangamizwa ikiwa jaribio hili litashindikana, litagonga mwamba. Title inasema wacha Mungu wasipokuwa katika ngazi za juu za maamuzi katika nchi hii, itakuwa ni vigumu mwenye haki kusurvive hapa nchini na hapa duniani. Narudia tena, wacha Mungu wasipokuwa katika ngazi za juu za maamuzi katika nchi hii, wacha Mungu, wahubiri wenye ushawishi mkubwa, wasipokuwa katika ngazi za juu za maamuzi katika nchi hii, itakuwa ni vigumu mwenye haki kusurvive hapa nchini na hapa duniani. Tunafahamu sehemu kubwa wahubiri wenye ushawishi mkubwa wapo kwa hila na kwa makusudi yao wenyewe, kwa malengo yao wenyewe, kwa ajili ya kujineemesha wao wenyewe. Lakini Paulo anasema iwe kwa hila ama kwa nia njema, jambo kubwa, Kristo anahubiriwa. Kwa hiyo ni dhahiri kwamba kuna namna ya mizaa na hila ambayo mtu anachochea watu watende mema, watu wawe wema, lakini hila yenye ambayo ni rahisi sana Mungu kuingilia kati na kusaidia watu kuliko hila ambayo wanaokuwa virabuni, wanaokuwa kwenye mabaa, wanaokuwa kwenye magenge ya mizaha na fujo ndio waonekane wanachangia, wanakaa eneo linalohitaji kuheshimiwa, linalohitaji kuthaminiwa, linalohitaji kutokuguswa. Sasa utanielewa. Inawezekana nimetumia lugha ngumu kidogo kwa sababu sehemu kubwa lugha ambazo wanasiasa hukimbilia na baadhi ya vipofu walio makanisani hukimbilia husema kiongozi wa kanisa hatakiwi kuwa mwanasiasa ama kuingia kwenye mfumo wa kisiasa au namna za siasa. Hiyo ni lugha ambayo sijajua inatokana na uelewa wenye makusudi gani, kwa sababu maana ya neno siasa, mimi najua kiongozi wa kanisa ama mwenye haki au mcha Mungu hatakiwi kuingia kwenye kundi lenye hila, kundi lenye hila na lenye makusudi mabaya kwa ajili ya watu, kundi lenye makusudi mabaya kwa ajili ya watu, hata kama linaongea vizuri. Mtu wa Mungu hatakiwi kuingia humo, hatakiwi kuwemo humo, lakini sio kwenye namna ya siasa yenye tafsiri hii ambayo ndio tafsiri mama sahihi ya neno siasa. Na naongea jambo gumu ambalo ila litabaki kwenye kumbukumbu na litabaki kuwa ni kitisho kikubwa. Huyu anachochea nini? Anataka kujaribu, nataka kuchochea ama kuingiza jaribio moja muhimu la mwisho la Mungu kugairi, kuiharibu dunia, sababu dunia itaharibika. Dunia itaharibika, na si kwamba waliomo kanisani watapona, kwa sababu wengi waliomo kanisani wameenda kanisani kuagua ama kubeti, wameenda kumpushi nabii, kumpushi mhubiri aseme watafanikiwa, aseme hawataugua, hawatatabika, kwa sababu wamekuja kanisani. Hawajaenda kanisani kujua nini walichofanya vibaya kilichopelekea wakutwe na hayo mabaya, na hawataki kabisa kusikia Makosa yao, udhaifu wao. Kwa kanisani wameenda kuagua au kubeti, kwa sababu ndo kazi anayebeti, ndo kazi anayeagua. Anayeagua haendi kusema nionyeshe kosa langu we mganga. Anayeagua huenda kusema mganga, kuna mambo yangu hayaendi vizuri, fanya unavyoweza kufanya yanyoke. Kama yule nilimuonea, nilimdhulumu, lakini laana yake inanikuta mimi, muue yule, limpate baya zaidi. Kwa ndio kazi sasa ambayo sehemu kubwa wahubiri wenye ushawishi mkubwa wanaofuatwa na maelfu ya watu, sehemu kubwa ndio kazi wanayofanya ya kiganga. Kwa hawa watu sio moja ya watu watakaokuwa salama Mungu atakapokuwa anaangamiza dunia, ikiwa jitihada ya kuikomboa dunia itashindikana. Mtu mwingine anasema hapana, alisema lazima aje, usijisumbue kwa hayo. Kajifunze kwa yule mkulima ambaye wakati mwenye shamba anataka kukata ule mti, alimwambia mwenye shamba kwamba naomba unipe mwaka, walau mwaka mmoja, nilipalilie ili shamba, nilitilie samadi, la lisipotoa matunda ndipo ulikate, likitoa liache. Nataka ufahamu dunia ingeshaangamizwa kitambo, ni kwa sababu hutokea mtu au watu ambao hujaribu kutaka kuleta mbinu na jitihada fulani ya kutaka kuiokoa, ndipo Mungu huacha kwa pengine wajaribu hawa, pengine ijaribiwe njia hii. Na mimi nahisi njia hii ninayoiongea hapa ikishindikana, basi ni moja kati ya njia za mwisho sana za Mungu kuiacha dunia. Baada ya hapo maangamivu makubwa yanaijia dunia. Siasa ni nini? Tuelewane vizuri. Siasa ni nini? Siasa kwa kamsi ya dunia, kwa kamsi na maana ya siasa, sio hii, sio Biblia inaongea, ni wao wenyewe waliounda hilo neno siasa, walikusanya vitu gani humo ndani. Siasa ni nini? Jibu la kamsi ya kawaida, ukasome hata mtandaoni Google, kwenye Google siasa ni nini, jibu utalikuta. Siasa ni njia ya kufanya maamuzi katika ngazi mbalimbali za jamii, za kijamii, za jamii, kama vile mji. Unapofanya maamuzi kwenye mji uliopo, kwenye nyumba uliopo, unafanya siasa. Wewe ni mwanasiasa. Siasa ni njia ya kufanya maamuzi katika ngazi mbalimbali za kijamii. Unapofanya maamuzi kanisani ulipo, sasa tutajenga jengo litaelekea hivi, watu watakuwa nakaa hivi, wageni tutakuwa tunawapokea hivi. Unachofanya hapo ni siasa. Narudia tena, siasa ni njia ya kufanya maamuzi katika ngazi mbalimbali za kijamii kama vile mji, taifa, hata dunia nzima. Kufanya maamuzi. Kufanya maamuzi. Sasa swali ni kwamba je, watu wa Mungu wenyewe kuna mahali wameandikiwa kwamba wenyewe hawatakuwa na haki na hadhi ya kufanya maamuzi mambo yaendeje? Wao watakuwa wako pembeni tu wanalia na kuomba Mungu tuongoze. Nataka nikusomee maandiko mawili matatu, ndipo baadaye nije nikuonyeshe madhara ya watu wa Mungu kutokuwemo katika ngazi za maamuzi yaliyopelekea iwe vigumu sana kutekeleza majukumu yao ya uhubiri, na hata wakiwahubiri watu wakasimama kanisani, wakaja kanisani, ni vigumu wale watu kuendelea, kwa sababu maamuzi katika maeneo mengi yanakofanyika hayazingatii uhalali wa kuwa mwenye haki. Yanaangalia zaidi anayeamua atakuwaje salama na atapataje posho zaidi, bili zaidi na vitu kadha wa kadha. Nikusomee maandiko kadha wa kadha, baadaye nikuonyeshe madhara ya mambo kuamuliwa na mtu aliye mwovu ama ambaye yeye tu ana haki, anajiona na haki ya kuamua kwa sababu kasoma, ana umaraya, kwa sababu mtu anayeweza kuchepuka, kutembea na mume mwingine wakati ana mume wake, kutembea na mke mwingine wakati ana mke wake, kutembea na mtoto wa mtu aliye shuleni, aliye mdogo, Bila kuangalia anaharibu kiasi gani maisha ya mtoto huyo, anamuumiza kiasi gani mke wake anaposikia anatembea na mwanamke mwingine au mume wake. Huyo mtu kama hawezi kumhurumia mke wake, hawezi kumhurumia mume wake, hawezi kumhurumia mtoto wa mtu, hawezi kufanya maamuzi yenye huruma kwa ajili ya taifa, kwa ajili ya jamii. Sasa kipande kikubwa kwa sasa, kigezo cha wewe kuenda kwenye ngazi za maamuzi mahali popote ni kusomea, sio kugeuka tabia, sio kuwa na tabia njema, kusomea. Ukisha kinachoangaliwa, CV inayoangaliwa sio una sifa gani kwenye jamii, una tabia gani kwenye jamii. CV inayoangaliwa umesoma mpaka wapi, umewahi kufanya kazi wapi, pale pamoja na kufanya kazi yale, ulizini na mabinti wangapi? Hapana. Ulizini na wanaume wangapi? Hapana. Ulizini na wake za watu wangapi? Hapana. Na waume za watu wangapi? Na watoto wadogo wangapi? Hapana. Ulifanya nini? Mtu asiyeweza kuhurumia mtoto wa mtu, asiyeweza kuhurumia mkewe wanavyoumia, watoto wake wanavyoumia wanapomuona na hawala, hawezi kuhurumia jamii, hawezi kutoa maamuzi yenye tija kwa kipande kikubwa cha jamii. Ndio maana nasema kama wacha Mungu, kama wacha Mungu, kama wahubiri hasa ambao mmekaa katika haki, hamtaingia katika ngazi za maamuzi. Najua hapa nashtusha kitu. Huyu anataka kuchochea nini? Nataka kuchochea dunia iwepo. Nataka kuchochea dunia iwepo kwa sababu wote tutaangamia. Kwa afadhali wengine tuwe tunapiga kelele na kuonyesha njia ambayo inaweza ikanusuru mambo kidogo. Mimi hakuna sababu muwe na wasiwasi na mimi. Mimi ni darasa la 7. Mimi ni la 7, na kwa mfumo wa dunia ilivyo sasa, mtu wa darasa la 7 hawezi kupenya mahali popote. Naamini siku chache zijazo hata ubunge, udiwani, na naamini wataondoa kabisa. Lazima au amesoma mpaka form 4, form 6 na kadhalika. Kwa hiyo mtu wa darasa la 7 hakuna sababu ya kwa mimi nachochea wacha Mungu. Pengine hao waliosoma wanaitwa wamesoma, waingie kwenye hizo ngazi, waingie hizo, waingie hizo. Vinginevyo wanajichosha. Hawa watu kweli 100% watu wanapenda kuishi maisha ya haki. Kinacholeta shida ni mazingira yenyewe. Hapa ili apite, unakuta huyu kapita na gari, kakunjua mkono kidogo, kapita. Wewe jamani, nisameheni, ni mtu wa Mungu, asema sawa basi changia serikali. Unakwenda hapa unatafuta huduma hii, unakuta mwingine kaja tu dakika 2 3 kaishahudumiwa kaondoka. Wewe kaje, njoo kesho. Njoo kesho. Umekosea hapa. Herufi hii hujaweka vizuri, hiki hujaweka vizuri. Mwisho wa siku mtu anaona no way out, inabidi sasa na mimi nijichanganye huku. Unaona duka hili hapa na hili hapa, hili duka analipa 200,000, lile pale milioni 2. Jamani, mbona wengine hawa sawa sawa, tafadhali kidogo. Mwigulu Nchemba, waziri wa fedha, akajaribu kusema level fulani walipe kiasi fulani. Penye hiyo level sasa watatenga ni mji, watatenga ni eneo, watalichambua vipi? Hiyo nayo Mungu na aingilie kati. Lakini ukweli ni kwamba ni vigumu sana wenye haki kusurvive na kuendelea na haki. Ndio maana wanakuja makanisani kuagua. Kasoro kanisani kwangu ndio nasema usije kuagua, njoo kubadilika. Njoo kuacha tabia chafu, njoo kuacha umalaya, njoo kuacha bangi, njoo kuacha upombe, njoo kuacha rushwa, njoo iwe askari, iwe uko kwenye chama cha siasa, ukija kanisani kwangu mimi njoo kuacha dhambi, kwa sababu dhambi ndio inasababisha kisukari, ndio inasababisha pumu, ndio inasababisha kifua kikuu, ndio inasababisha uminywe usiku. Kasome Kumbukumbu 28 kuanzia mstari wa 15 hadi 68, utagundua mabaya mengi na magonjwa mengi yaliyo juu ya maisha ya mwanadamu yanatokana na maovu. Kwa hiyo nikikutenga na maovu na kutenga na magonjwa milele. Kwa hiyo mimi sio mhubiri wa kuja wanaotaka kuagua waje kanisani. Mimi ni mhubiri wa wanaotaka kuacha uovu kwa gharama yoyote, kwa uchungu wowote, waje kanisani. Sasa Nikusomee maandiko mawili matatu hapa. Nikusomee maandiko mawili matatu katika Mithali 12, Mithali 12 mstari wa ngapi? Mithali 12 mstari wa ngapi? Somea andiko hili. Nasemaje? Katika Mithali 12 mstari 26, nasema mwenye haki ni kiongozi cha mwenzake, bali njia wasio haki huwakosesha. Mwenye haki ndiye anayetakiwa kuwa kiongozi cha mwenzake, sio aliyesomea, sio aliyesomea. Mwenye haki ndiye anayetakiwa kuwa kiongozi cha mwenzake, sio mwenye masters, sio mwenye degree, sio aliye kwenye chama cha siasa. Mwenye haki. Sasa hapa usemi wangu ni huu. Siasa sio dhambi, mmedanganya tu na wazungu kwa sababu walikuwa na lengo fulani ovu, wakijua nchi kamatwa na wenye haki. Ikikamatwa na wenye wazungu ndio walio tafsiri hizo tafsiri, kwa sababu hata viongozi wa dini kwa sehemu kubwa hamtafsiri kwa utashi wenu, mnatafsiri wazungu walisema nini, waliwahi kuhubiri nini. Hamtafsiri haki na kumcha Mungu ni nini. Nyinyi mnaambia tu kumcha Mungu ni kwenda mbinguni. Hamna. Haki ni kufanikisha mambo katika jamii bila kuharibu ya mtu mwingine. Hiyo ndo haki. Huyu huko ndo kumcha Mungu. Kufanikisha mambo katika jamii, mambo yako na ya watu wengine bila kuharibu ya mtu mwingine, ndo haki. Ndio haki. Soma kwenye Biblia utaiona, itaishia hapo. Soma kwenye kamsi yoyote itaishia hapo. Ndio haki. Kuamua vizuri, kufanikisha mambo. Mmedanganywa, sio mnaenda mbinguni, mmeiba hela za watu, mmekamua sadaka za watu, tutaenda kulipwa mbinguni. Nyie mmeendesha magari mazuri hapa hapa, na watu wamefilisikia hapa hapa, wameachia wokovu na imani hapa hapa, baada ya kujikuta hawana ada za watoto, mazingira ni magumu, wanaumwa umwa kwa sababu mliwadanganya, mliwaambia watoe sadaka wanapona, watoe pesa zao wanaenda mbinguni. Walitoa wakafilisika, mwisho wa siku wako mitaani. Sehemu kubwa wanaokataa neno la Mungu, wanaokataa haki, sehemu kubwa ishawahi kuingia kwenye makanisa hususan ya Kipentekoste, waishaingia humo, wamefiwa na ndugu zao, waliambiwa watoe pesa, ndugu zao watapona, waliambiwa watoe sadaka, kuku zao hazitaliwa, ng'ombe zao hazitakufa, biashara zao zitaendelea, zimefilisika na wateja waliwakimbia. Ndio maana sasa watu ni uhuni tu. Afadhali tuende kwa mganga ambaye anaweza hata akakupa utajiri wa miaka mitatu. Basi watu asilimia kubwa walio mitaani hawasali. Na hawa wachache wanaozunguka zunguka kwenye mafuta, kwenye nani, wote wanahama tu kutoka kwa huyu anayegawa mafuta, anapakia kidole cha chini, huyu anapakia kiganjani, huyu anapaka miguuni, huyu ni hao hao tu wanahama, wanahangaika, wako kwenye jaribio la mwisho. Na hali ni mbaya, hata akishuhudia tumepona hapa, akitoka pale anaumwa mara tatu yake, anateseka mara tatu yake. Haki sio kuzurura humo makanisani kwenda kuombewa, kwenda kutabiriwa. Haki ni hapo ulipo, kwenye ukulima ulionao, ufugaji ulionao, kwenye jamii ulionao, kwenye biashara ulionayo. Fanya kwa bidii bila kudhulumu na kumuonea mtu, na ufanikishe na watu wengine, ajiri na wengine, wezesha na wengine, waonyeshe hiyo njia na wengine. Hiyo ndio haki. Hiyo ndio haki. Nikusomee maandiko mengine hapa niweze kumaliza. Maandiko yanasema aonywae no, Mithali 29 mstari wa 2, wenye haki wakiwa na amri watu hufurahi, bali mwovu atawalapo watu huugua. Wenye haki wakiwa na amri watu hufurahi, bali mwovu atawalapo watu huugua. Shika sana haya. Shika sana haya. Hamtafsiri Biblia, hamtafsiri Biblia wahubiri kwa picha ya ilitaka nini? Kwa sababu watu singeenda mbinguni ukiishi maisha haya ninayoongea mimi, ufanikishe mambo mengi humu duniani kwenye ngazi yoyote na hatua yoyote uliopo. Mambo yako ni ya watu wengine bila kuumiza na kuharibu ya wengine. Mimi nakwambia mbingu yenyewe unaiona kuanzia hapa, kwa sababu kila mwanadamu, sehemu kubwa ya wanadamu watakuita mwenye heri. Naongea haya nayafahamu mimi, ndo sehemu kubwa ndo ninavyoishi. Mimi naishi duniani kwa ajili ya kufanikisha mambo ya wengi, ya kwangu ndo ishafutilia mbali. Nishafutilia mbali. Mimi sina mpango wa kuja kujenga nyumba yangu mwenyewe. Sina mpango wa kuja kununua gari binafsi kama la mchungaji ambalo wengine hawapandi kirahisi. Sina, naongea haya, nina nyumba zaidi ya 3. Mimi nakaa kwenye kinyumba utafikiri kitanda cha kuanikia vyombo.
Nyumba zingine nimezeka bati la Msouth, nyingine za block, nyingine iko Dodoma, nyingine iko Mbeya hapa, nyingine iko Dar es Salaam na hapa ninapoishi. Lakini kipande kikubwa hizo nyumba wanakaa watu bila kulipia chochote chochote, ili watulize mioyo, watoke kwenye nyumba walizopangishwa, wakae kwa nyumba ambayo hawadaiwi chochote, na wenyewe wajaribu kufanya mema. Ndio maana sehemu kubwa ninaoongoza mimi wamekuwa wema sana kwa watu wengine, wamekuwa wema sana kwa sababu wanasema mchungaji katuonyesha mfano, tungelipa kiasi gani hizi nyumba nazo tupa bure, tungelipa kiasi gani? Kwa hiyo sehemu kubwa na wenyewe wanakuwa wema sana kwa watu wengine. Ninasema haya, mimi ni mfano, nichunguze. Tuma mtu yoyote nichunguze. Niko duniani naishi kwa ajili ya uwezekano wa kufanikisha mambo ya watu wengine. Naweza nikawa na gari ndio, lakini naenda kuhamasisha na kutangazia wengine njia gani watumie kusurvive, kupenya, kuweza kama mimi nilivyoweza, na watoto wangu wawili watatu ambao wamenifuata mapema wamewezaje. Hiyo ndio njia ambayo huwa mimi nikipata vitu. Ndio maana msema mhubiri mwenye watu wengi lazima awe tajiri. Kama wewe, shika adabu yako, acha upumbavu. Sio dhambi wale watu kutoa zile mali pale, lakini sio zake za kusomesha watoto na kuweka hela kwenye magunia nyumbani. Zile ni kwa ajili ya kuangazia watu walioko pale, wahakikishe wana mitaji, wahakikishe wanakula vizuri. Ndivyo maandiko yalivyoandikwa katika kitabu cha Matendo ya Mitume. Hapakuwa na mhitaji katikati yao. Watu walileta matoleo yao, walileta vitu vyao, wakaviweka miguuni pa mitume. Mitume wakavigawa vile vitu kwa watu waliokuwa na mahitaji. Hawakujilimbikizia wenyewe na kununua magari ya kifahari wakati watu wanaotoa hizo pesa wako tu wa mguu pwata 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 pwata. Wenyewe wanajenga mahekalu, maenzi, mijumba ambayo mpaka washirika wao hawawezi kwenda kule kwa sababu watawaibia. Aliyekudhamini, aliyekufanya uwe na tumbo kubwa, aliyekufanya uwe na gari nzuri, aliyekufanya uwe na nyumba nzuri, hawezi kuingia kwenye nyumba hiyo, hawezi kuingia kwenye gari hilo, atakuibia. Sikia, haki ndio hii ninayoongea. Haki hii ninayoongea ndio haki. Wenye haki wakiwa na amri watu hufurahi, bali mwovu atawalapo watu huugua. Mwenye haki unatakiwa uwe kwenye ngazi za maamuzi. Mwenye haki uwe kwenye ngazi za maamuzi za juu kabisa, hata mitafsiri ya wazungu ambao walishajua ukishakuwa ni mtu wa kuomba Mungu sana, lazima uwe na moyo wa utu, na ukifanya maamuzi utafanya maamuzi yenye tija kwa watu wengi. Na mzungu ambacho angetaka awezeshe watu watatu, wanne, watano walio na kelele na wanaoweza kuzuia malengo walionayo wao, kwa sababu hili ndio shamba la bibi kwao, ndio njia wao kupata madini, ndio njia wao na vingine na vingine. Kwa hiyo wanaona afadhali tuwekeze nguvu kwa watu watatu, wanne, watano wanaweza kuamua mambo kwa ajili ya chama chao, kwa ajili ya umoja wao, kwa ajili ya kakundi kao. Kakundi kao ndo kawe na uwezo sawasawa wa kumiliki, kutawala, kuamua, ili wakandamize wengi, kwa sababu tukiwapata watatu wanne ni rahisi sana kuwaongezea tu kitu fulani kwamba sasa na hivi achieni, hivi sinzieni. Lakini mwenye haki hawezi, kwa sababu anachojua yeye anaishi kwa ajili ya kufanikishia watu wengi, kufanya wengi waishi salama duniani. Naishi maisha haya ambayo wizi ni kawaida tu, ni kawaida. Kuna maamuzi ya mwenye haki unaweza ukafanya maamuzi na haya mambo yasiende hivyo. Najua natumia lugha ngumu, lakini kinachoweza kuchukuliwa hapa sio lugha ngumu, ni nini ninachomaanisha ndio kinachoweza kuchukuliwa kwamba huyu anaweza kaja kuamsha watu wa Mungu kabisa kabisa, wakawa kwenye ngazi za juu za maamuzi, kwenye kata uliopo, kwenye mtaa uliopo, kwenye wilaya uliopo, kwenye mkoa uliopo, kwenye nchi uliopo. Hiyo ndio neno la Mungu, sio mimi. Biblia katika Mithali 28, hapa nimesoma 29 mstari wa pili, hapa 28 mstari wa kwanza.
Waovu hukimbia wasipofuatiwa na mtu, bali wenye haki ni wajasiri kama simba. Nimalize kidogo kwa kukwambia, wakati wote ambapo mwenye haki alikuwa kwenye ngazi za juu za maamuzi, jamii iliyokuwa chini yake ilikuwa salama sana. Anzia wakati wa Yusufu alipopenya penya, wala wakaa katika nafasi ya juu, ingawa kwenye nchi ya ugeni, akawa kwenye nafasi ya juu, jamii yake ilikuwa salama sana, si kwa njaa, si kwa magonjwa, si kwa mapigo, jamii yake ilikuwa salama sana. Baada ya hapo alikuja kiumbe alikuwa anaitwa Musa. Alisimamia jamii yote ya taifa lote lile la Israeli. Alikuwa salama sana jamii ile, miaka 40 walikwenda, hakuna ugonjwa kati ya wale waliokuwa wanafuata maelekezo sawa sawa. Hakukuwa na mgonjwa katikati yao, hakuna mtu ambaye miguu viatu vilichakaa wala nguo zake zilichakaa. Mwenye haki akisimamia jamii, jamii husika hustawi. Watalalamika lalamika tu, dikteta, hakuna demokrasia, lakini mambo yatakwenda sawa. Na mwenye haki anapotawala, ukweli ulivyo, mwenye haki anapotawala hakui na demokrasia. Demokrasia ni njia ya pengine wajanja wajanja kubadilishana na wenyewe wakalepo. Mwenye haki akitawala hakuna demokrasia, hamna. Hiyo ndio naongea tu ukweli. Naongea tu ukweli, yani vitu vingine hivyo ndio yalivyo. Mwenye haki akitawala hamna demokrasia. Mwenye haki akitawala. Demokrasia ni njia ya wajanja wajanja kubadilishana kula kula. Huo ndio ukweli. Kwa hiyo alipotawala mtu mwenye haki, alipokuwa kwenye ngazi ya maamuzi mtu mwenye haki, jamii ilikuwa salama. Njoo kwa Daudi, anasema waovu wote nitawaangamiza, niwatenge na mji wa Bwana, katika Zaburi 111. Ndio wakati nchi ilistarehe, haikuwa na vita upande wowote, haikuwa na ukame wakati wowote, mpaka alipokuja kutenda dhambi, kuzini na mke wa mtu. Njoo kwa Hezekia, nchi ilistarehe. Alipotenda dhambi kidogo ainyenyekesha, Mungu akamsamehe, nchi ilistarehe. Na kwa wafalme kadha wa kadha. Njoo kwa Daniel, alipopenya penya kwenye nchi ya ugeni akapata nafasi, ilikuwa salama ya Wayahudi na watu wengi wenye haki. Nisemeje? Mwenye haki akipenya akawa kwenye ngazi za maamuzi, jamii inakuwa salama. Leo hii madhara ya kutokuwa na mwakilishi, madhara ya kutokuwa na mwakilishi, wanaofanya maamuzi wameweka mazingira magumu ya watu kuanzisha makanisa kuliko kuanzisha baa, kilabu cha pombe au kilabu cha mpira. Kilabu cha mpira kinaanzia popote, ni mtu anakusanya watu. Vyote hivi vinakusanya sehemu kubwa ya watu, zinakusanya watu wengi, na vyote hivi vina sera mle ndani, vina sera na siasa zinaingia kwenye mpira, siasa chafu, kwa sababu siasa zenyewe hazina tatizo. Neno siasa halina tatizo, ila siasa chafu, makusudi mabaya kwenye mpira yamo, kwenye bando kuliko na mipango hiyo sana vilabuni ndio. Lakini ni rahisi sana kuanzisha kilabu cha mpira, cha pombe, ba, sio kuanzisha kanisa, kwa sababu watu wa Mungu, wacha Mungu hawako kule. Nenda bungeni, yatajadiliwa yote, utajadiliwa mpira, itajadiliwa pombe, lakini mjadala kuhusu nafasi, haki, nguvu ya kanisa na watu wa Mungu kuabudu, hiyo ilishapita. Wako salama? Hawako salama, hawako salama. Wamekandamizwa kweli, wameminywa kweli, wanaabudu kwa ugumu kweli, lakini hakuna anayeweza kutetea, kwa sababu hata akisema linapita tu kama umande wa asubuhi, linapita tu kama maji ya mvua, linapita tu kisha ongea kidogo, nalo utasikia mara moja kwa miaka kadhaa.
Mpira unaweza kutoka tu hapa, hakuna cha afisa mtendaji, hakuna cha OCD kupewa taarifa, wakaukuta uwanja wote wakaweka mpira hapo wakaanza kucheza, wakakuta wenyeji wote wakaanza kucheza. Sio kwenda kuhamasisha watu kuwa wema, hapana. Hapo kuna siasa, hapo mnatukanana. Kwenye mpira watukanani, kwenye mpira watukanani. Na sembuse sisi tunakosoana kwa nia njema, ndivyo ilivyoandikwa katika Mithali 28 mstari wa 23, amkemeaye mwenzake hatimaye atapata heshima. Mithali 27:17, chuma unoa chuma, ndivyo mtu aunoavyo uso wa rafiki yake. Sisi watu wa Mungu ni kweli hatuna jinsi, yani kabisa ukiamua uhubiri injili kabisa lazima ukosoe eneo fulani. Huwezi ukawa unahubiri injili unawasifia waovu na kuambia tu mtafanikiwa, Mungu amewaona. Hiyo sio injili. Injili ni uwezo wa Mungu letao wokovu. Wokovu nini? Kumponya mtu, kumtoa kwenye maangamizo yanayotokana na dhambi na makosa yake. Lakini wapi watukanani? Kwenye baa watukanani? Kwenye mpira watukanani? Lakini ni mazingira magumu kweli kweli kuabudu, ni magumu magumu. Changamoto za wanazopitia watu wa Mungu, hakuna mwakilishi wa moja kwa moja. Sababu hata kiwepo mmoja wawili, amezungukwa na hatari kila kona. Nafika mara anasema tu tuko salama, kisha seti mambo yake yakawa yamenyoka tu, ameenda anasema jamani, tuko salama, tuko salama huku kwenye kanisa huku tuko salama, kwa sababu ukigusa huku unagusa interest za jamaa fulani ambao wanajua wenye haki wakiwa na nguvu kwenye nchi hawezi kukubali kila aina ya maagizo yenye udhalimu. Hawezi kubali. Mwovu hawezi kuzuia kwa dhati uovu wakati yeye mwenyewe naye anadiridiri. Hawezi kuzuia kwa dhati uovu wakati na yeye mwenyewe kuna mara dhamiri na msuta, kuna mara na yeye kapiga mahali, kuna mara kachomoa mahali. Kwa hiyo tutashuhudia uovu ukikua na kuongezeka na kuonekana ndio ujanja. Maneno ya kusema ni mengi. Maneno ya kusema ni mengi. Naona muda umeenda sana. Uirudie sana hii. Wacha Mungu wasipokuwa katika ngazi za juu za maamuzi katika nchi hii, itakuwa vigumu mwenye haki kusurvive hapa duniani na hapa nchini. Na hili ndio jaribio la mwisho. Moja ya jaribio la mwisho, mtanikumbuka. Mimi ni mpitaji, mimi ni mjumbe wa Mungu. Na inawezekana katika mengi niliyoyafanya duniani, kila mtu atakuja kusema kwamba mtu yule alikuwa ni moja kati ya manabii wa Mungu waliotumwa kwa ajili ya kweli kuandaa mapito ya Bwana, kutengeneza njia ya Bwana. Mtanikumbuka. Hii ndio jaribio moja, jaribio la mwisho, Mungu kugairi kuangamiza wanadamu. Tazama, hii ni sauti ya mtu aliaye toka nyikani. Anasema, itengenezeni njia ya Bwana, yanyosheni mapito yake. Kila bonde litasawazishwa na kila kilima kitasawazishwa. Ngoja nikusomee hilo andiko, sauti ya mtu aliaye toka nyikani. Nikusomee lilivyo pale. Lilivyo pale. Inasema, sikilizeni, ni sauti ya mtu aliaye nyikani. Itengenezeni nyikani njia ya Bwana, nyosheni jangwani njia kuu kwa Mungu wetu. Kila bonde litainuliwa na kila mlima na kilima kitashushwa. Palipopotoshwa patakuwa pamenyoka, na palipoparuza patasawazishwa. Na utukufu wa Bwana utafunuliwa, na wote wenye mwili watauona pamoja, kwa kuwa kinywa cha Bwana kimenena haya. Naye ni heri. Hiyo nimekusomea ni Isaya 40 kuanzia mstari wa 3. Naye ni heri atakayeteswa, atakayefungwa, atakayesingiziwa, na kwa nadra atakayeuawa, tangu sasa apate kupumzika baada ya tabu zake. Maranatha.